Naam, habari za muda huu mtazamaji, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Ni wakati mwingine na kukaribisha katika kipindi cha Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua maendeleo ya sekta mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Shaban Kisu. Leo tunazungumza na Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Yapo mambo ya kuzungumza mawili matatu ambayo yamejitokeza. Tutaangalia mkutano wa nchi wanachama Jumuiya Madola CHOGM kule Rwanda. Pia tutazungumzia kishindo, maendeleo ya kishindo cha Royal Tour, filamu hii ama makala maalum ya kutangaza vivutio vya nchi yetu ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Rais. Lakini tulimshuhudia Mheshimiwa Waziri akichomoza mbele ya mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nyumbani katika kuweka sawa jambo la Loliondo pamoja na Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana.
Ni faraja kwetu kwa mara ya pili ndani ya kipindi kama cha miezi miwili hivi unakuja tena kwenye kipindi cha Twende Pamoja.
Nashukuru kwanza kwa fursa na hii kipindi wanakipenda hasa hiyo kauli yenu twende pamoja.
Ndiyo.
Maanake siku hizi sisi tuna msemo tunasema twende pamoja, leave no one behind, usiache mtu nyuma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii fursa ambayo umetupatia, na niwashukuru pia kwamba katika matukio mbalimbali tumekuwa na nyinyi.
Ndio. Sawa sawa.
Tumekuwa na nyinyi. Umetaja sasa hivi mkutano ambao umemalizika hivi karibuni wa Jumuiya ya Madola, ya wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Madola, tulikuwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli tuende pamoja na tunaenda pamoja.
Sawa sawa. Hapo hapo ndipo tuanzie, Mheshimiwa Balozi. Mkutano ulikuwaje pale Rwanda?
Niseme mkutano ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri kwa maana mbili. Unajua mkutano huu umeahirishwa mara mbili kutokana na janga la COVID. Ilikuwa ufanyike 2020, ukaahirishwa kutokana na hali ilivyokuwa, ukaahirishwa tena mwaka uliofuata 2021 ukaahirishwa, na wakuu wa nchi walikuwa wameamua kwamba pamoja na kwamba kuna unaweza kufanya mkutano kwa mtandao, wakasema hapana, tusubiri mpaka hali itakavyokuwa nzuri imetengamaa tukutane. Maana utamaduni, tuseme practice ya Jumuiya ya Madola ni ile kukutana. Kukutana, na unajua zini nchi 54 zina historia inayofanana na imekuwa sio kama unavyoona majumuiya mengine yako yana sheria, taratibu na nini. Hapana, ile ni mjumuiko wa kama familia. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanangoja kweli kwa hamu na shauku kwamba tuweze kukutana, waweze kukutana. Kwa hiyo sasa mkutano wa uliofanyika Kigali ni baada ya miaka mingi sana tangu mkutano uliofanyika Afrika.
Sawa sawa.
Mara ya mwisho kama mnakumbuka ulifanyika Uganda 2007. Kwa hiyo baada ya hapo ulikuwa unaenda nchi nyingine. Unajua wewe unafanyika kila baada ya miaka miwili na kwa mzunguko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa sisi tukapata bahati kwamba imefanyika nchi jirani ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Kwa kweli ilikuwa faraja, na wenzetu wa Rwanda wanasema walikuwa na kipindi maybe miaka miwili kuandaa mkutano. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri sana ya viwango vya juu.
Yalikuwa makubwa. Kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki wanatamani kujua mkutano huu ama mikutano hii inapofanyika ya nchi wanachama Jumuiya ya Madola, mambo gani hasa huwa yanazungumzwa?
Ndio. Ndio. Kama nilivyosema, unajua ni jumuiya ambayo ni kama inakutanisha familia. Ajenda huwa inatokana na hali halisi. Kwa mfano kama ajenda ya kikao hiki kama ilivyotarajiwa, moja, kujuliana hali. Je, hili janga limetuachaje? Tunatokaje?
La COVID.
La COVID.
Ndio.
Janga la COVID. Lakini pia tumekutana wakati imetokea hii hali ya kivita baina ya Ukraine na ambayo imeathiri nchi karibu zote kubwa na ndogo.
Kati ya Ukraine na Russia.
Na unajua Jumuiya ya Madola inaleta zile nchi kubwa ya Uingereza, Australia, Canada, lakini na nchi zetu. Kwa hiyo sasa nayo ikaonekana kwamba sasa ni wakati wa kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza kukabiliana na athari za uviko, lakini na hii ya vita ambayo pamoja na kwamba nchi nyingi zilizokuwa pale ambazo zinatoka Latin America, zinatoka Ukraine iko mbali, lakini kila mmoja ameathirika. Kwa hiyo ndio maana wakasema sasa tutumie muda huu kuweza kujua tunafanyaje kama Jumuiya ya Madola. Tuna secretariat ile ambayo iko Uingereza, lakini kipindi chote cha COVID walishindwa kufanya ambayo walipaswa kufanya. Moja ilikuwa kusafiri, lakini sasa tukaona kwamba wakaona kwamba wakuu wa nchi sasa tuambizane tunatokaje hapa. Lakini pia katika kipindi cha miaka 4 tuseme yametokea mengi. Moja of course katika mabadiliko ya viongozi, tumepoteza na viongozi akiwemo rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ilikuwa nayo tuangalie masuala ya utawala bora yamekaaje. Kwa hiyo ilikuwa nayo ajenda kubwa ya kuangalia utawala bora, kuangalia demokrasia, kuangalia utawala wa sheria. Lakini pia kwa mara ya kwanza wakaamua pamoja na wakuu wa nchi kukutana, lakini tuwe na majukwaa maalum kabla ya kikao chenyewe ambayo yatakutanisha vijana, yatakutanisha wanawake, kutakuwa na jukwaa la biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa unaona kwamba Jumuiya ya Madola nayo sasa inajikita katika masuala ambayo wanasema kama kuweza kupata maendeleo endelevu ni kwamba iwe ni shirikishi, kama ulivyosema twende pamoja. Kwa hiyo sasa kukaanza na majukwaa hayo, na bahati nzuri kwamba Tanzania iliweza kushiriki kwenye majukwaa yote. Tulikuwa na vijana ambao wameshiriki kwenye jukwaa la vijana, na masuala yenyewe ni vijana wenyewe. Kulikuwa sio kwamba awepo mkuu wa nchi awaambie mfanye hivi au tutafanya hivi. Wenyewe wanatafuta zile changamoto, masuala ya ajira, masuala ya wanaingiaje katika uchumi wa kidijitali, wa elimu. Kwa hiyo vijana wakatoka na maazimio yao, lakini na wanawake nao wakaangalia of course usawa wa jinsia, lakini wanawezeshwaje, Jumuiya ya Madola inawabebaje. Na unajua, sijui kama nyinyi mlipitia hiyo program ya zamani ya ilikuwa inaitwa Commonwealth Technical Cooperation, ambapo ilikuwa inatoa misaada ya kusaidia vijana, wanawake, inatupa scholarships. Lakini katika kipindi kilichopita ilionekana hiyo program kama imelala. Sasa kutokana na maazimio hayo, sasa tumesema kwamba imeamuliwa sasa hiyo program ya Technical Cooperation iweze kuwasaidia vijana, iweze kuwasaidia wanawake. Lakini tulipata fursa pia kwenye jukwaa la biashara. Sisi Tanzania tuliweza kuwasilisha miradi karibu 115 kwenye hilo jukwaa. Ilikuwa ya siku 3, makampuni kutoka duniani kote yalikuwa pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta wabia katika hii PPP, Public Private Partnerships, na kweli watu wengi walishangaa sana kuona Tanzania tulivyokuwa tumejiandaa washiriki, maana kulikuwa na ZIPA ya Zanzibar, kulikuwa na TIC, kulikuwa na Tanzania Business Council. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande huo ushiriki ulikuwa imara. Ulikuwa imara kabla ya kikao chenyewe cha wakuu wa nchi.
Kwa hivyo mkutano huu inawezekana ukawa na matokeo chanya katika swala zima la kujenga uwezo, lakini pia masuala ya uchumi kwa ujumla.
Kwa kweli pia ukiona ajenda yake ilikuwa ni kama walikuwa wanaangalia vipaumbele vya kwetu vya Tanzania, masuala ya afya, masuala ya uchumi wa buluu, masuala ya ukozi ya wanawake kama nilivyokuwa nimetaja, lakini zaidi mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, kwamba tukiwa, unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye mkutano wa wanaita COP26 Glasgow, Scotland. Pale kulikuwa matamshi makubwa kwamba watasaidia nchi, watasaidia nchi zetu, watatusaidia. Sasa ndio hapo tulikuwa tunaulizana, nyinyi nchi nyingine kubwa mko humu katika Jumuiya ya Madola, tangu tumetoka Scotland hatujapata hata senti 5.
Kimya.
Kimya. Ehe, kwa hiyo sasa hapo tukatumia nafasi hiyo, fursa hiyo, nchi hizi nyingi zinazoendelea na hizi hasa nchi ndogo ndogo zile za visiwa ambavyo karibu vinazama. Kwa hiyo ikawa ni kilio kikubwa na ikaonekana kwamba kuwe na session maalum ya hasa ya kuangalia athari ambazo wanakabiliana nazo hasa hizi nchi ndogo na nchi ambazo ni za visiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ajenda ambayo inaangalia Changamoto za sasa lakini na fursa zilizopo kama Jumuiya ya Madola, tunaendaje kutoka hapa?
Sawa sawa. Katika jambo ambalo unasema lilijitokeza ni namna gani ya kukabiliana na suala la uviko, lakini hii vita kati ya Ukraine na Russia.
Yes. Sawa.
Mlitoka na azimio gani hapa? Mambo gani ya msingi yalizungumzwa?
Sasa katika suala la Ukraine na Russia tuliona kwamba moja, kwamba tusipoteze muda. Kwanza Ukraine na Russia sio wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo tukasema hii sio ajenda, lakini tunachoangalia ni athari zake. Tunafanyaje kuhusu nani? Usalama wa chakula, kwamba nchi nyingi zimeathirika kwa vile zilikuwa zinategemea sana, kwa mfano ngano, mafuta kutoka Russia na Ukraine. Sasa lakini tukasema azimio lililotoka kwamba tusikae tunalalama katika nchi za Jumuiya ya Madola, kuna zile ambazo zina uwezo, lakini pia tukasema tujikite sasa katika mipango ya sasa iliyotoka kwenye azimio hilo. Mipango ya sasa ni kwamba tuwezeshwe au tunajiwezeshaje katika swala la kilimo. Nchi kwa mfano Rwanda ilikuwa nasema mimi pamoja na kwamba ni nchi yangu ndogo, lakini ni aibu kuona kwamba tu wote kumbe tunategemea Ukraine. Tanzania tunasema sisi tuna ardhi, tuna hewa nzuri, sasa tunashindwaje mpaka tutegemee na rasilimali watu, mali asili tunayo.
Na rasilimali watu wengi tu wananchi.
Kwa hiyo azimio ni kwamba tutumie rasilimali zetu, tuweke mkazo kwenye kilimo, tuzalishe chakula sisi wenyewe baina yetu, tunaweza tukajilisha kuliko kutegemea haya mabara mengine. Lakini kwa mfano kama azimio moja lingine ambalo limejikita kwenye matatizo ya ardhi, migogoro mingi imekuwa ya ardhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wametoa azimio la kusema, la kuonyesha kwamba jinsi gani tunaweza tukamanage ardhi bila kuwa na migogoro. Kwa hiyo na hiyo azimio la pekee halijawahi kutokea hiyo the land use.
Sawa sawa.
Kwa vile sasa kila mtu sasa anaangalia matumizi ya ardhi, lakini pia kuondokana na migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi.
Sawa sawa. Na hii inaoana kabisa na msimamo ama dira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sasa tuwekeze katika mashamba makubwa, tutumie umwagiliaji, lakini akitoa kipaumbele katika mazao yatakayotusaidia kupata mafuta ya kula, kwa maana alizeti pamoja na yale michikichi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama unaweza ukaona Mheshimiwa Rais kama yeye alikuwa mbele kidogo ya mkutano huu kwa maono.
Ndio. Ndio maana nasema kwa maono yake ametusaidia kwamba kwenye mkutano huu kulikuwa hakuna kwa mfano jipya. Tunasema kwamba sisi wenyewe tumeshajipanga. Sisi tumeshajipanga, tunachokitaka ni kwamba twende pamoja, wale ambao nchi ambazo zina uwezo zilizoendelea zitusaidie, lakini kwa kufuatana na vipaumbele vyetu ambayo kama ulivyosema hiyo Mheshimiwa Rais ameshaweka, kuna mkakati kabisa. Lakini bahati nzuri pia tumeenda wakati tumetoka kwenye bunge, kwa hiyo sasa yaliyotokana na bunge na ile priorities zetu, vipaumbele vyetu ndio tulivyoviweka pale.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri of course Mheshimiwa Rais hakwenda, lakini makamu wa rais aliongoza ujumbe, na nia ya kwanza alipofika ilikuwa ni swala la malaria. Maana anasema pamoja na kwamba tunakabiliana na uviko 19, lakini bado malaria ni ipo, madhara makubwa, inapoteza maisha zaidi kuliko hata ya uviko.
Malaria ipo na ina madhara makubwa, watu wanapoteza maisha.
Kwa hiyo sasa hiyo akaweka msisitizo, lakini pia akaonyesha kwamba inawezekana kuondokana na malaria. Akatoa mfano wa Zanzibar, karibu sasa hivi wako kwenye labda zero. Kwa hiyo kila mtu alishangaa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tulikuwa tunacheza kote kote. Manake ni masuala ambayo ni ya kimkakati kwetu. Kwa hiyo na hii ya tabia nchi of course na yenyewe ilikuwa ni ajenda kubwa, lakini kuonyesha Tanzania imefanya nini.
Sawa sawa.
Sisi tukawa tunaeleza kwa mfano ni nchi moja ambayo ni miongoni mwa nchi chache ambazo zina asilimia 30 ambayo imetengwa kwa misitu, imetengwa kama hifadhi. Kwa hiyo tunasema sisi kama ingekuwa tunalipwa hiyo wanaita carbon credit, Tanzania ingeweza kupata kutokana na hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nasema kwamba ajenda haikuwa ngumu, haikuwa ile ya marumbano, haikuwa ya ile migogoro sana sana, maana tulisema tutapoteza muda na masuala ya Ukraine na nini. Tujikite yale ambayo mwananchi wa kawaida anaangalia yatamgusa mwenyewe.
Yatamgusa moja kwa moja.
Kwa mfano nilikuongea nilivyokuambia swala la ardhi.
Kila nchi yote iliyokuwa pale ina tatizo la ardhi, lakini pia hapo ndio rasilimali yenyewe ya ardhi.
Sawa sawa.
Alafu lakini pia tukapitisha azimio la kuangalia ya kuendesha miji yetu, sustainability of cities. Unajua miji imekuwa, alafu unakuta miji mingi yote karibu inakuwa, lakini miundombinu ni changamoto. Kwa hiyo sasa imepitiwa pia azimio hiyo ya kuangalia jinsi gani tuna manage miji yetu inavyokuwa. Lakini ya tatu, azimio lingine la muhimu ni jinsi ya kulinda watoto wetu. Protection of child protection. Manake unajua kwamba tumekuwa ninyi wenyewe wanahabari mmekuwa mnatoa habari za watoto wanavyonyanyaswa, wanafanyiwa vitendo vya kikatili. Kwa hiyo nayo imeonekana hili nalo hatuwezi tusifumbie macho. Lakini pia msitizo kwa mfano wa elimu, elimu kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo alikuwa masuala ambayo mimi nasema yanagusa jamii kila leo.
Sawa sawa.
Lakini pia kujikita kwa mara ya kwanza, mimi sijaona Jumuiya ya Madola, nimehudhuria kama mikutano kama 8. Lakini ni kwamba imejikita kwenye masuala ya uchumi, masuala ya biashara, lakini bila kusahau ya jamii. Maana zamani ilikuwa sana masuala ya jamii. Lakini sasa imeleta hiyo ambayo mpya.
Na kila eneo inaonekana sisi Tanzania tayari tuna mikakati nalo.
Sawa.
Naam, kama ndio kwanza anajiunga nasi, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kipindi hewani Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunaye Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tulianza na mkutano wa nchi zile za Jumuiya ya Madola kule Rwanda, na mengi mmeyasikia kwa kiwango kikubwa, yote yaliyozungumzwa kule, sisi kama taifa tumejiandaa vya kutosha. Na sasa hivi unaweza ukaungana nasi katika matangazo haya kwa kupiga simu nambari 0735 300 304, 0735 300 304. Kama una swali ama una jambo unahitaji ufafanuzi, Mheshimiwa Waziri yupo hapa, tunazungumza mambo mbalimbali. Royal Tour na Wizara ya Mambo ya Nje.
Ndio.
Mwitikio unauonaje? Na wewe ndio mwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki.
Mwitikio ni mkubwa. Mimi nashukuru kwamba nilishiriki, nilifuatana na Mheshimiwa Rais wakati anaenda kuzindua hii film huko Marekani.
Ndio.
Na aliamua mwenyewe, maana anasema ni filamu yake. Kwa hiyo aliamua akasema pengine tuanzie Marekani. Maana Marekani unajua wanapenda sana mambo ya film, Hollywood nini. Kwa hiyo akasema hapo tunaweza tukapata mvuto zaidi. Lakini ya kushangaza kwamba pamoja na kwamba ilizinduliwa Marekani, alafu tukarudi hapa ikazinduliwa hapa nchini, lakini waliojitokeza watalii ni dunia nzima. Sijui wa Marekani wangapi, lakini umeona ndege zinazoingia. Wajerumani wamekuja na ndege special kutoka Frankfurt mpaka Kilimanjaro International Airport. Tumeona mindege imekuja kutoka Italy na imeteremsha juzi karibu watalii 200 na kitu, na wanasema watakuja mara mbili, mara tatu kwa wiki. Lakini tumeona pia na Turkish Airlines ambayo ilikuwa haiendi KIA imeanza nayo kushusha KIA. Lakini pia naambiwa kwamba flight zilikuwa zimepungua pungua of course wakati wa COVID. Sasa hivi kama mtu alikuwa amepunguza ni mara mbili, sasa ni mara nne. Kwa hiyo sasa hiyo maana ndio ilikuwa madhumuni yake kwamba kupata kuvutia watalii. Na tumekuwa sisi tunakuwa na matukio mengi kwenye mahoteli na nini. Juzi tulikuwa Serena, manager anaambia haijawahi kutokea. Akasema tumejaza. Akasema vyumba ni full capacity. Wamarekani walikuwa na Ya hapa Dar es Salaam.
Serena hii hapa Dar es Salaam. Sawa sawa.
Wamarekani walikuwa na ugeni unakuja, wameenda Zanzibar, hakuna vyumba. Na Wamarekani unajua wanaweza kuchukua hoteli nzima, lakini hakuna vyumba. Kwa hiyo ni dalili nzuri. Lakini sisi kama wizara, bahati nzuri kwamba tuna uwakilishi katika nchi 54. 45 of course na zingine ambazo nani, lakini Ni kwamba ilivyotoka tu. Kwa hiyo mabalozi wetu wote, na leo nilikuwa naongea mpaka na balozi wa Algeria ambaye sikutegemea, nikasema wa Algeria akasema lu, akasema tulivyoipata tu tumeitisha wadau wote wameonyesha, na baada ya hapo juzi baada ya kuonyesha hiyo wa Algeria wamekuja wengi, ambapo zamani Algeria wamekuja wengi ambao wamekuwa ile filamu yenyewe iwanzima tunakwenda.
Wa Algeria.
Bahati nzuri wamekuja wakati wa Sabasaba, kwa hiyo balozi kawapeleka na Sabasaba na wamefungua nani yao pavilion yao. Lakini nasema mabalozi wetu wote na wengine kwa mfano ambao wako kwenye ambako hakuna lugha ya Kiingereza, kwa mfano kama China wameshaitengeneza. Balozi amenitumia juzi, sikuamini. Filamu yote sio kwa subtitles, filamu yote sasa inaongea kwa Kichina. Inaongea kwa Kichina. Na unajua sasa soko la Kichina lilivyo kubwa, mafanikio mkubwa.
Ni mafanikio makubwa Mheshimiwa Waziri. Ismaili kutoka Buza, hapana shaka ni Dar es Salaam. Kama unanisikia, habari za muda huu?
Salama kabisa, habari za kazi?
Kheri kabisa Ismail, karibu.
Asante sana.
Karibu, tupo na Mheshimiwa Waziri.
Asante, asante.
Naam.
Kwanza nampongeza mama yetu Mama Zelamula kwa sababu kwanza anatuwakilisha vizuri sana kimataifa ukilinganisha na viongozi wengine ambao wamepita. Kwa kweli kazi anayoifanya Mama Zelamula inaonekana na tunampongeza sana. Lakini Mama Zelamula pia anafanya vizuri kwa sababu kiongozi wetu, rais wetu, naye ana mwongozo mzuri na anayafanya rais ndio anafanya Mama Zelamula na timu nzima ya rais kufanya kazi ambayo inakubalika. Kwa hiyo lengo langu kupiga simu ni kutoa pongezi kwa Mama Zelamula na timu yake na kwa rais wetu kwa ujumla. Asante sana.
Ismail, tunakushukuru sana kwa pongezi kwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Bahati nzuri pia sisi tuna mtendaji hapa, mtangazaji anaitwa Esther Zelamula. Sasa kidogo Ismail, sasa Zelamula na Mulamula, lakini tunakushukuru kwa pongezi hizo na Mheshimiwa Waziri amezipokea.
Ndio. Na Mulamula.
Kwa kweli anafanya jitihada kubwa katika kumsaidia rais katika eneo hili, lakini kubwa zaidi ana uzoefu mkubwa mno wa kuhudumu katika wizara hii.
Nashukuru.
Royal Tour na jitihada zinazofanywa na balozi zetu, ulikuwa unaendelea hapo kwamba China wametafsiri ile kwa lugha ya Kichina.
Ndio kama ni China wameshaitafsiri kwa Kichina, yani unasikia sauti ya Kichina. Kwa hiyo hiyo moja, na unajua tena soko la Kichina kubwa. Lakini pia nimesikia Korea. Korea nako wameiwekea hizo wanaita subtitles, kwa Kiswahili inaitwaje? Inaongea mheshimiwa, inaongea kwa Kiingereza lakini hapa inasomeka kwa Kikorea. Ujerumani pia. Kwa hiyo wote wamekuwa na matukio ya kuweza kuionyesha, na bahati nzuri wale ambao kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwa hiyo wanaenda Amazon wanaipata kwa ile PBS Public Broadcasting Service ambayo inafikia karibu watu milioni sijui nani. Kwa hiyo hii imesambaa. Mimi kila ninapoenda naulizwa. Juzi hapa tukiwa Kigali wananiuliza, ona tutaipata wapi nani hiyo film? Nikamwambia inapatikana. Lakini mpaka viongozi kila mmoja alikuwa anaongelea hiyo, mpaka waziri mkuu wa Canada tumekaa naye kwenye lunch anaongelea hiyo, anasema I need to watch that, I need to watch that. Kwa hiyo nasema imekuwa na ripple effect kwa wanavyosema kwa Kiingereza, yani imestaajabisha sana katika kipindi kifupi.
Asante Mheshimiwa Waziri, tukomee hapo kwa muda huu. Juma Elias kutoka Mbeya, habari za muda huu?
Salama ndugu yangu.
Karibu katika kipindi hiki cha Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunaye Balozi Mulamula.
Asante. Mimi nashukuru kwanza, nampongeza mama kwa ujasiri na kazi nzuri anayoifanya. Binafsi kwa kweli nashukuru sana. Wanapambana na rais, kauli zao zinatoka rohoni za dhati. Kwa hiyo binafsi kwa kweli nampongeza sana Mama Mulamula. Nimeridhika na maelezo yao binafsi kwa kweli napenda sana. Ila sasa nilichokuwa labda nipende tu nishauri kwa yote anayoyafanya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nafikiria hebu angalau hata viongozi wa chini haya, kwa mfano asubuhi alikuwa anaongelea kuhusu miundombinu, wanaoharibu miundombinu ya kiserikali.
Wanaiba miundombinu kwa ajili ya kuuza vyuma chakavu, mama anahangaika analia. Nilikuwa nafikiria sasa elimu hii hebu ingeanzia hata chini kwa afisa watendaji wa kijiji hao, tukalia wimbo mmoja kama wanavyohangaika mama zetu hao. Tukalia elimu kwa watendaji wa kata, madiwani, wabunge, tukawa na elimu moja kwa kile wanachokihangaikia wamama hao. Mimi nafikiri tuwaunge mkono kwa kuwafuata, kwa kuwaunga mkono wale wanaohangaikia. Kwa kweli wanahangaika kwa ajili ya sisi kama wananchi. Binafsi kwa kweli sina la kusema zaidi ya kuwapongeza tu. Mwenyezi Mungu awajalie, awape wepesi. Kwa kweli binafsi naridhika na utendaji wao wa kazi.
Juma, tunakushukuru.
Shukuru.
Tunakushukuru sana Juma kutoa maoni yako hayo. Namsikia Juma anaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na wewe pia, lakini ana kilio hapa, kuna baadhi wanarudisha nyuma jitihada hizi.
Tunashukuru. Kwa kweli tunashukuru.
Wanaharibu miundombinu, wanaiba, wanafanya chuma chakavu. Anasema viongozi wote hawa na hawa ngazi za chini waungane pamoja na Mheshimiwa Rais kwenye dhamira yake njema.
Ndio. Kwa kweli mimi nakubaliana naye 100%. Na ukiona kila mmoja anaangalia kwa rais, lakini mimi nasema inaanza, yani kila mmoja wetu lazima, wanasema kwa Kiingereza kila mmoja play his part or her part. Yani hiyo wanayoharibu ni Watanzania wenyewe, ni wananchi wenyewe. Rais hawezi kuwa polisi akaangalia kila kitu, lakini sasa hata wewe kama ni diwani hapo ulipo, ukiona kuna uharibifu lazima mtu awajibishwe, sio lazima ingoje kila wakati rais aseme.
Sawa sawa.
Mimi nasema popote pale viongozi walipo, kuanzia kata kwamba kila mtu awajibike pale inapobidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Royal Tour hii Mheshimiwa Waziri, wakati inachomoza kwa mara ya kwanza, wewe ulivyoiona, ulitegemea itakuja na miujiza hii?
Ndio, ndio. Sikutegemea kwamba moja, sikutegemea katika muda mfupi. Ingeweza, maana unajua ikitoka mpaka watu waelewe ingechukua muda. Tulikuwa tunajipa kwamba tuangalie katika kipindi cha miezi 6. Ikifika kwenye nani, of course sasa hivi tunasema tunaingia, bahati nzuri imefika kwenye high season, lakini tulijua kwamba matokeo yake pengine tutaona mwakani. Hatukuona kama ingeweza, maana mimi ziko tayari ziko ngapi wale ambao wamefanya 6 8 viongozi wamefanya. Mimi nikiwa balozi Marekani, Washington, ilikuwa tuwe nayo hii mwaka ule, mimi nikiwa kule 2013 mpaka 15. Tulijaribu sana hii. Tulijaribu sana. Huyo Peter huyo huyo Greenberg ndio maana ananijua, alikuja akatuhamasisha na nini, lakini lazima kila kitu na wakati wake.
Na wakati wake.
Na wakati wake kabisa.
Maimuna kutoka Arusha, habari za muda huu kama unatusikia, karibu.
Nzuri, habari yako?
Salama Maimuna, tupo na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi Mulamula.
Nampongeza Samia Suluhu Hassan kwa bidii aliyofanya na maendeleo aliyotuletea.
Ndio, ndio. Ndio.
Bali nampongeza sana.
Sawa. Haya.
Ndio.
Asante, asante. Nadhani ni pongezi tu Maimuna. Kama ndio hivyo tunakushukuru kwa pongezi hizo. Kama anavyozungumza Mheshimiwa Balozi hapa, ni kuunga mkono tu juhudi za Mheshimiwa Rais, na ndio maana sisi tunakuja na thimu yetu hii kwamba twende pamoja na Mheshimiwa Rais wetu ili tuweze kupata matokeo ya haraka.
Sasa. Sasa.
Naam, unazungumzia uzoefu wako wakati ukiwa balozi Marekani kule na aina hii ya filamu.
Sasa. Aina hii ya filamu nasema ilianza wakati huo. Mimi nasema mwaka 2013 14 tulishaanza mazungumzo na wakina Peter Greenberg jinsi ya kuweza rais wetu kushiriki kwenye hiyo.
Oh, tangu wakati huo.
Tangu wakati huo.
Sawa sawa.
Tangu wakati huo. Kwa hiyo sio kitu ya jana. Imeanza siku nyingi. Huyu bwana yupo tangu wakati huo. Lakini sasa ninachosema kila kitu na wakati wake. Wakati ule haikuwezekana. Haikuwezekana, kulikuwa na changamoto nyingi. Alafu nadhani na teknolojia ilikuwa haijakuwa kufikia hivi. Manake hii katika ulimwengu huu sasa wa dijitali imekuwa rahisi zaidi. Imekuwa rahisi zaidi kuliko pengine wakati huo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimefarijika kuliko wote. Manake nilikuwa na faili imelingana hivi. Katika majadiliano yetu, katika barua tulizokuwa tunaleta nyumbani, katika kufanya ushawishi, lakini ninachosema haikuwa wakati. Haikuwa wakati. Sasa hii ilivyotokea Mimi nilikuwa nasema Mungu ana mipango yake. Sikutegemea kwamba ningekuwa haikuweza kuona.
Na hili limetokea, si balozi tena wa Tanzania Marekani, lakini ni waziri wanahusika na wizara hii.
Ni waziri sasa wa wizara hii. Yaani nasema kwa kweli yote namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Nasema Mwenyezi Mungu ana mipango yake.
Sawa sawa.
Ana mipango yake.
Mnashirikiana vipi na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha sasa kishindo hichi ambacho kimeibuka kufuatia Royal Tour kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali ya mahoteli na huduma, lakini pia mambo ya amani na usalama ambapo pia ni tunu kubwa sana inawaleta wageni.
Ni tunu kubwa. Ndio, ndio. No, Wizara ya Maliasili, maana wanasemaga maliasili na utalii ni kama pacha. Tuna mwingiliano sana. Sasa ilivyoingia Royal Tour, na bahati nzuri waziri wa maliasili na utalii ni balozi, ni mwenzetu. Kwa hiyo kwa kweli tunashabiana katika mambo mengi na anajua kitu ambacho sisi wizara tunaweza tukafanya, maana alishakuwa balozi. Balozi tunawawezeshaje kuweza kuhakikisha kwamba hii wimbi linalokuja, kwa mfano moja, wakiwa wengi ina maana na visa watu wasilale, ile ya kuweka kwamba sisi tunafungua ofisi tunatoa visa kuanzia saa 3 mpaka saa 7, hakuna, ni masaa 24 ikibidi.
Sawa sawa.
Ehe, na bahati nzuri na sasa hivi iko mtu anaweza akafanya kwenye mtandao, kwa hiyo ni rahisi, lakini balozi zetu zote yani inabidi tujiongeze.
Tumechangamka.
Tumechangamka.
Haya, sasa tuishie hapo kwanza.
Tumechangamka.
Jamal kutoka Mwanza, habari za muda huu?
Salama, habari za studio, nani mtangazaji Kisu?
Nzuri Jamal, karibu.
Asante sana. Mimi nimshukuru waziri, nimshukuru sana waziri, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazozifanya. Maana hata sisi wenyewe tumekuwa mabalozi huku kama machinga. Tumekuwa mabalozi, tunaenda naye kwa kweli, tuko pamoja naye kwa juhudi zote anazozifanya. Hata leo asubuhi naona aliongelea masuala ya ubakaji. Kwa kweli tunapambana, na mimi niseme tu viongozi wote kama yani lazima iwe kama amri tu, lazima uende na rais anachokifanya na anachokitaka ili taifa letu liende salama. Halo.
Na tunakusikia Jamal, nakusikia.
Kwa hiyo ndio mimi nampongeza sana kwanza Mheshimiwa Waziri hapo. Kwa kweli nimeshangaa sana anavyodadavua yani dunia nzima kuwa watu wanasupport kwenye Royal Tour. Kwa hiyo mimi nasema mwenye macho ambii tazama.
Sawa sawa.
Serikali naona inafanya kazi kubwa sana, hata sisi wenyewe lazima tuiunge mkono. Lazima tutoe elimu hata kwa sababu lazima hii kitu cha kwetu, hiki ni cha kwetu, sio cha mtu mmoja. Kwa hiyo lazima kama Royal Tour, hata sisi wenyewe huku chini tushikamane, tuangalie utaifa wetu, yani tuhamasishane kama kwenye makundi haya, makundi tulionayo hapo. Mimi ni machinga. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa yanayotendeka, ili hata sisi wenyewe tuhamasishane, tuanze kutembelea vivutio vyetu. Mheshimiwa Rais ametuonyesha dira kubwa sana.
Naam, asante, asante, tunashukuru Bwana Jamal kutoka Mwanza. Ni kama vile tu ambavyo umekuwa ukizungumza, ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa hicho anachokifanya.
Ndio. Ulikuwa unauliza mchango, mimi tunafanyaje ushirikiano katika wizara nani?
Ushirikiano kati ya wizara yako na ile ya maliasili na utalii.
Moja of course katika inayosema kwamba mabalozi tumewapanga wajipange vizuri. Lakini pili, sasa wakija nchini, sisi msisitizo wetu ni kwamba tunaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye mahoteli. Unajua, pamoja na kwamba sisi unakuta hoteli imesimama leo anaambia 5 star. Hii nani kai grade? Kwa hiyo sasa wale ambao kwa mfano ukichukua wa Swiss, ukichukua wa Misri, hata wa Misri katika mambo ya hoteli wenyewe in fact ndio wanaweza kutoa tara hiyo grading. Kwa hiyo tunaenda tunahamasisha, tusaidieni katika kuweka viwango vinavyokidhi yale mnayohitaji, kwamba Mswizi akija Tanzania anatarajia nini na nini na nini. Sisi kama Tanzania tunaweza tusiweze kufikia hivyo viwango, lakini nyinyi mkileta wataalamu wenu itatusaidia kukidhi, wakaja kufanya hiyo kazi, sio kufanya hata kutufundisha, tukakidhi hivyo viwango vyenu.
Wakaje kufanya hiyo kazi. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ndio tunahamasisha sasa kusudi waangalie kwenye hotel industry, waangalie katika miundombinu ambayo kuanzia airport. Sisi tunasema nyinyi ndio jicho ambalo mtatuambia hapa turekebishe, hapa tufanyeje, Kwa mfano kama Wafaransa wako wazuri sana katika masuala ya logistics. Kwa hiyo utaona kwamba juzi tulikuwa na Wafaransa ambao wenyewe wanajikita katika airports, katika ports. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunaendelea hiyo katika kuboresha huduma. Maana hapo ndio tuna changamoto.
Sawa sawa.
Unaweza kuwa na mahoteli lakini huduma hamna.
Na huku mwitikio ushakuwa mkubwa sasa.
Umeshakuwa mkubwa sasa. Sasa humu ndani ndio tunasema kila mmoja ahusike kuhakikisha kuweza kuhamasisha watu wetu. Lakini nao ukiona aliendi vizuri, sio kwamba unaenda kwenye mtandao saidie tusaidie nani?
Unaenda kupiga mawe.
Kupiga mawe. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi twende hiyo ndio maana napendaga sana mimi kuja kwenye kipindi chenu, twende pamoja. Nataka kila mtu aseme twende pamoja. Haiwezi kusema hii ni kazi ya waziri wa mambo ya nje au ni waziri wa nani, ni wote kwa pamoja. Kila mtu ana mchango wake kuhakikisha kwamba wageni tunavyowapokea. Unajua Tanzania ni watu wakarimu sana, tunajulikana kama wakarimu sana. Lakini kwa ajili ya hii mchanganyiko na tabia na utamaduni ambao sio wetu, utandawazi unatuharibia.
Tandawazi.
Turudie kuwa Tanzania na ukarimu wetu na upendo wetu na umoja wetu, ndio tunu hiyo, amani yetu. Tusivichukulie kama ni vitu mzaa mzaa. Ukishapoteza amani, mimi nimekuwa nikwambia kwamba nimekuwa miaka mingi kesi, unajua nimekuwa kwenye nchi ambazo zimekuwa na machafuko. Yaani sisi kwa kweli tuichukulie kama tunu, na ndio inayowaleta wote hawa. Amani, usalama, vingine vinafuata. Kama hakuna amani na usalama, hata muwe na miundo mbinu gani, muwe na mahoteli gani, hawatakuja. Kwa hiyo ndio maana nasema kila mmoja atunze hiyo kama mboni ya jicho. Amani yetu, umoja wetu. Tutakuja kwenye Kiswahili. Ambapo watu zamani walikuwa na beza, unajua Kiswahili, tutaachwa nyuma. Sasa umeona? Ndio kinachotupeleka mbele.
Naam, hakika ni maneno mazito, ni ujumbe mzito kutoka kwa Balozi Liberata Mulamula, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Anahimiza na kusisitiza juu ya umuhimu wa sisi wa Tanzania kupenda nchi yetu, kupenda vya kwetu, lakini amani, umoja na swala zima la usalama.
Ndio.
Hata kama tutakuwa na vitu vivutio vya aina gani, lakini kama hatuna amani na usalama itabaki kuwa bure tu. Na sisi tuna uzoefu wa kukaa na baadhi ya watu ambao katika mataifa yao amani ilipotea.
Sawa sawa.
Tunajua. Aha, Amedeus kutoka Moshi naambiwa yuko kwenye line kama unanisikia. Habari za muda huu?
Salama baba, habari za kwenu hapo mjengoni?
Kheri kabisa, karibu. Tupo na Mheshimiwa Waziri anakusikia.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa simu yangu kupokelewa mbele ya mheshimiwa hapo. Nilikuwa namuuliza mheshimiwa anafahamu hili swala la hizi namba za NIDA jinsi ambavyo zinasumbua wale ambao hatukuzipata. Lakini jambo lingine ya, halo?
Ndio.
Tunakusikia, endelea.
Jambo lingine ni kuhusiana na huku uhamiaji. Unapoenda kutaka pasipoti, kwa nini vitu vinakuwa ni vingi kiasi hiki hapa? Mheshimiwa hajaona usumbufu unaojitokeza wakati mtu anataka pasipoti kwenda tu hata hapo Kenya? Ni hayo tu, nitashukuru sana kwa majibu ya mheshimiwa, lakini niipongeze serikali kwa juhudi ambazo inazifanya kuhakikisha nchi yetu ina amani na utulivu na kiasi, na kufanya kwamba tutembelewe na watu wengi bila hofu yoyote. Niwashukuru sana serikali kwa jitihada hizo.
Asante sana, tunakushukuru. Ni mtazamaji wetu anaipongeza serikali, lakini bado ana jambo juu ya upatikanaji vile vya vitambulisho vya uraia NIDA, na hata wakati mwingine anasema pengine kuna kuwa na usumbufu katika kupata pasipoti uhamiaji.
Ndio. Vya NIDA.
Yote haya nadhani wizara ya mambo ya ndani, lakini na yeye ni waziri na nadhani mamlaka toka wamesikia.
Ndio, ndio. Sijui nadhani wamesikia, sijui anapigia kutoka ni yuko nje au ni humu muda, ni Moshi.
Yuko Moshi huyu. Yuko hapa hapa Kilimanjaro.
Basi mambo ya ndani. Maana angekuwa ni diaspora ningesema kwamba tuweze kujua jinsi tunamsaidiaje, lakini kama huko ndani na nasikitika kwamba swala la NIDA imekuwa changamoto, lakini juzi Na nadhani sasa wamekuja na mfumo wa kidijitali ambao utawezesha kila Mtanzania kuweza kupata kwa urahisi.
Sawa sawa.
Na hiyo itaunganishwa na mifumo mingine ya vyeti vya kuzaliwa, ya pension. Kwa hiyo inakuwa hiyo taarifa inakuwa ni hiyo hiyo, sio kama ukienda unaenda kujiandikisha kupiga kura unapata cheti kingine, amini kadi nyingine, unaenda NIDA. Kwa hiyo hiyo mifumo ambao wanaifanyia sasa huo utaratibu nadhani itasaidia sana kuweza, na bahati nzuri pia kwamba sasa sensa inavyofanyika ikikamilika, tunajua Tanzania ni wangapi na ambayo ni sensa ya makazi wako wapi. Hii ya kutoa vitambulisho vya NIDA itakuwa rahisi zaidi.
Sawa sawa.
Maanake tulikuwa hatuna, wanaita kwamba hatuna nani data ya Watanzania kwa ujumla. Lakini sasa na hii sensa nadhani itatusaidia sana kuweza kujikwamua kuhusu hasa hivi vitambulisho vya NIDA.
Sawa sawa.
Lakini ya uhamiaji, bahati mbaya sijui kama nikusaidieje, manake sisi Wizara ya Mambo ya Nje bahati mbaya tunatumia passport lakini hatutoi passport.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini sasa hivi nadhani nayo wamejitahidi sana. Zamani ulikuwa ukienda kuchukua passport unaweza ukakuta ukakaa pale siku nzima. Sasa hivi wamejitahidi.
Lakini ni jambo tu la kukidhi vigezo vinavyohitajika.
Ndio.
Maana passport nayo unaweza kuwa ni una haki ya kuipata, lakini sasa kuna vigezo vile ambavyo vinahitajika kwamba ukishakidhi basi
Una nani. Alafu sasa wamefanya kila kitu unafanya kwa mtandao.
utapata.
Sasa kama application yako kwenye mtandao haikufanyika vizuri au mwingine hana hata barua ya mwenyekiti wa kitongoji sio wa kata, kitu kimoja tu kinaweza kukwamisha. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna tatizo ambalo ni maalum kwa kuhusu hiyo nani ya passport sijui ni nini.
Sawa sawa. Sawa sawa, Mheshimiwa Waziri, tuiangalie idara yako ya diaspora na jitihada gani ambazo tunazifanya kuwashirikisha wenzetu ambao wanaishi nje kuja kutumia fursa hii sasa katika kipindi hiki ili na wao washiriki katika uwekezaji na shughuli nyingine za uchumi.
Ndio. Ya, niseme nirudie kusema kwamba sisi tuliipa kipaumbele ushiriki na mchango mkubwa wa diaspora kama sehemu au kitovu cha sera yetu ya mambo ya nje, kwa kutambua kwamba nchi nyingi sana zimefaidika na mchango wa diaspora yao. Kwa hiyo na sisi tukasema hii ni rasilimali. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni sehemu ya sera yetu ya mambo ya nje. Tukawa 2010 tukaanzisha chini ya uongozi wa wakati wa Rais Jakaya Kikwete, akasema mnaanzisha, naamua kuanzisha idara maalum ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kuanzia wakati ule pengine watu mambo ya diaspora walikuwa hata hawajui hata kinachotokea. Ni juzi juzi tu kumetokea na hiyo mwamko wa kuweza kujua. Maana ilikuwa ni kutambua mchango wao. Sasa tunazidi kuboresha kila siku. Juzi, sio kama mmepata, ilikuwa kwenye taarifa za habari na magazeti, tumewekeana mkataba, makubaliano na benki ya CRDB kuweza kuanza mfumo ambao unaitwa Digital Hub wa kidijitali ambao utatusaidia, utatuwezesha kujua wanadiaspora wetu wangapi, wako wapi, wanafanya nini, wako kwenye fani gani, tasnia yao, kwa hiyo waweze kujiandikisha.
Sawa sawa, samahani Mheshimiwa Waziri. Sylvester kutoka Arusha, habari za muda huu?
Salama, habari ya kwako mheshimiwa?
Nzuri Sylvester, karibu. Tupo na balozi anakusikia.
Asante, asante. Nimefurahi sana kuongea na mheshimiwa. Shikamoo mama.
Marahaba, unanisikia?
Nakusikia mama.
Uko wapi?
Mimi niko Arusha Njiro mama, naitwa Sylvester Gerard.
Sylvester Gerard, habari za Arusha?
Nzuri sana mama.
Asante, karibu.
Mama, nikupongeze kwa kazi unayoifanya, ila pia nilikuwa napenda nikujulishe kwamba Arusha tuna shida ya hivyo vitambulisho vya NIDA sana.
Asante.
Yaani kuna hata ni wazee, especially my father ameshaenda kuretire, lakini aliteseka sana kupata kutafuta hiyo namba ya NIDA. Yaani tena wahudumu huko sijui kama wako care, kwa sababu kuna watu bado wameteseka. Kuna wengine wanaotoka vyuo wamekosa hizo namba.
Mzee kama huyo ameshastaafu, lakini alitafuta hiyo namba ya NIDA akakosa. Kuna watu wanatafuta hata kazi mpaka sasa hivi hawana namba za NIDA au hawana vitambulisho kabisa, amepata tu namba.
Kweli.
Na ukiangalia hivyo vitambulisho pia vinaenda ku expire. Sasa sijui hata sisi tunaoenda ku expire hivyo vitambulisho kwa muda huo, sijui kama tutakuja kufanikiwa kupata hivyo vitambulisho. Kuna shida kubwa sana kwenye hilo suala mama la vitambulisho, na watu wengi sana wengine wamekosa huduma kama za kibenki au za kinini kwa kukosa hizo nani za NIDA.
Sylvester, tumekusikia, na kwa umuhimu tu wa jambo hili nadhani kuna haja sasa kumtafuta Engineer Hamadi Masauni ili aje azungumze, lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri hapa, balozi, kwamba serikali inafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba wote wanapata vitambulisho na sasa mfumo utakaotumika utakuwa bora zaidi.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Tumekusikia na imani yetu kwamba hata mamlaka zinazohusika na NIDA watakuwa wamekusikia. Asante sana kwa ushiriki wako kutoka maeneo ya Njiro, Arusha. Naam, diaspora kuwakusanya, kuwatambua, kujua wanafanya nini.
Hehe. Sawa sawa. Kwa hiyo kupitia huo mfumo wa kidijitali tutawatambua, lakini pia tunawawezesha na wao kuweza kujiandikisha, kujisajili. Kama wana biashara, tunaweka mfumo ambao wataandikisha biashara zao, lakini pia utasaidia kuweza kuwapa taarifa ambazo mara nyingi sana wanakuwa wazipati. Kuna mmoja wao alikuwa ananiuliza akaambia, unajua mnaambiwa mwende kwenye website, lakini unajua website zetu ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hii itatusaidia na kuonyesha fursa zilizopo nchini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani hii itatusaidia sana, maanake tumekuwa tunaotea otea.
Ndio.
Tumekuwa kama tunaotea otea. Hata ukiniuliza leo mna wana diaspora wangapi, Watanzania wako wangapi huko nje, kila mtu anakuja na namba yake. Sasa kwa mfumo huu mimi nadhani itatusaidia sana katika kuboresha sisi mahusiano yetu na diaspora, lakini na ushiriki wao katika nyanja zote. Kama nilivyosema, ukishajua mna madaktari wangapi, mna wainjinia wangapi wako nje, tuna upungufu wapi, tuwatumieje. Kama Mheshimiwa Rais alivyoenda Ufaransa, tulienda kuangalia kwenye bandari kusudi ya kutengeneza boats, zile speed boats ya of course kwa moja katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini boats za nani, tumemkuta Mtanzania ambaye ndio anayetengeneza hizo boats, engineer kabisa, na ni mwanamama.
Oh, sawa sawa.
Ni mwanamama ambaye alikuja kwenye kikao cha diaspora ndio tukamtambua. Kwa hiyo ndio hayo nayosema sasa, hawa na kwa bahati nzuri walioko nje wanajua jinsi ya kutumia hizi nani mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo hiyo itatuwezesha kwamba kwa mfano hata Mheshimiwa Rais anataka kufanya uteuzi, atafuta mtu ambaye ana ujuzi ambao wa kipekee.
Sawa sawa.
Tunampata wapi? Mnaangalia nchini humu hamkupata, mtu yuko nje, mnachukua kutoka nje.
Unamchukua kutoka nje, anakuja kusaidia ujenzi wa taifa letu.
Anakuja kusaidia ujenzi wa taifa letu.
Muda unakwenda sana, Mheshimiwa Waziri, hebu tukiangalie Kiswahili chetu ambacho kimepata hadhi ya kimataifa tarehe 7 Julai, siku ya kimataifa ya Kiswahili.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wiki nzima hii tumekuwa na matamasha na mambo mengine ya utamaduni, mambo ya nje, na kukiendeleza Kiswahili, sio kukiendeleza kama lugha ishapata mashiko, lakini sasa kukibidhaisha, wanasema kwamba bidhaa na kukipigania huko katika mataifa mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, sio kwamba najifagilia, lakini tuseme kufikia hapo tulipofikia kwamba Kiswahili kimetambulika kama ni miongoni mwa lugha ambazo zimetambulika kimataifa. Ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambulika na kuwa na siku maalum duniani. Maanake lugha nyingine zile ambazo zimekuwa kwa miaka yote, Kiarabu wana siku yao, Kiingereza wana siku yao, Kifaransa wana Kispanish. Hii ni mara ya kwanza kuweza kutambua lugha ya Kiafrika. Lakini sasa ulivyosema kubidhaisha,
Kukifanya kuwa bidhaa sasa.
Mwingine anasema kubiasharisha, lakini
Hivyo hivyo, lakini kubwa kwamba Kiswahili sasa badala tu ya lugha tufanye kwamba ni bidhaa.
yes, ni bidhaa. Na Kiswahili sio lugha tu tunachokiangalia, na utamaduni wetu.
Sawa sawa.
Na utamaduni wetu vikienda sambamba, hiyo bidhaa inauza. Na katika lugha fursa, tuseme fursa zenyewe kama tunachosema, wewe una ujuzi, wewe ni mkufunzi, wewe ni wa sanaa. Sasa ndio hizo fursa za kuchangamkia.
Na itauza sana. Manake tangu hii ilivyotangazwa kutokana na juhudi zetu, kila mmoja leo tumepokea waziri wa elimu kutoka South Africa, Afrika ya Kusini. Amekuja specifically kwa ajili ya hii, awepo siku ya tarehe 7 ya siku ya Kiswahili South Africa, na wanataka kuna nini?
Sawa sawa, sawa sawa. Waziri wa elimu.
Waziri wa elimu, na atawekeana mkataba wa makubaliano na waziri mwenzake kuanzisha Kiswahili mashuleni South Africa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa zamani ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi. Sasa kwa hiyo kama wakianzisha huo mpango, ina maana sasa ndio hizo fursa za walimu, fursa za ambao watakuwa wanatengeneza vitabu, tunauza vitabu vya Kiswahili sasa hivi na demand ni kubwa. Nilikuwa Korea, South Korea, Jamhuri ya Korea. Kulikuwa nimesema wakati nimefika, maanake ubalozi wetu umeanzisha kituo cha kufundishia Kiswahili kule Korea.
Kule Korea. Sawa sawa.
Na niweza kutoa vyeti, sikutoa wote, lakini waliokuwa wamehitimu 300. Na kwa ajili wengi wanataka kushiriki kwenye miradi ambayo inafadhiliwa na Korea. Sasa lakini vitabu hawana. Sasa mimi nilipokuja huku natafuta vitabu, napata viwili, napata vitatu, napata sasa kama mimi balozi zetu zote hapa zinalia zote, mheshimiwa tunataka vitabu, tunataka vitabu. Sasa uone kwamba hapo tunaanza bidhaa.
Fursa hiyo.
Fursa. Fursa, lakini bidhaa pia tutauza vitabu. Tumekuwa navyo kwenye shelf, lakini sasa hivi vitaanza nani?
Sawa sawa.
Kuuzika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni fursa, lakini na hiyo unayosema ni bidhaa.
Ni kubwa manake katika miaka mingi wenzetu majirani ndio wamekuwa wakitumia sana fursa hizi za kuwa wao ndio walimu wa kufundisha Kiswahili katika nchi kubwa kubwa huko duniani.
Ni kubwa sana. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana nasema Watanzania tuchangamke. Wakati ni huu. Wakati ni huu. Sidhani, of course ninachosema Kiswahili kitaendelea kukua, kitaendelea kuwa bidhaa, lakini kitambulike kwamba sisi ndio wenye asili ya hicho Kiswahili kizuri. Kiswahili maana wengine wanasema wanafundisha mpaka hata nchi nyingine hizi za Kongo, maana ukienda South Africa wanafundisha wao, lakini Kiswahili ambacho ni wanasema Kiswahili kitamu kiko Tanzania, Kinatoka hapa nyumbani.
Kinatoka hapa nyumbani. Na moja kwa moja hebu tuangalie maoni ambayo pengine umetutumia wewe mtazamaji. Mzee Mbosa Iringa, na kuomba mtangazaji utuombee kwa mheshimiwa hapo awapo huko UN na madola awe anaongea kwa Kiswahili.
Aha, ndio.
Umemsikia huyo?
Sawa.
Lakini mwingine anasema anaitwa Maimatha wa Tabora. Mheshimiwa Waziri, nauliza kuhusu uraia pacha. Mpo kimya sana. Lina majibu? Kama lina majibu.
Majibu tumeambia hilo sasa tuweke kando kwa sasa.
Bado, bado, bado.
Bado, lakini tuko kwenye hadhi maalum.
Sawa sawa. Na mwingine huyu anasema, mama mpendwa Mulamula, waziri wetu, shikamoo na kupongeza kwa kazi njema yako unayoifanya kutoka Dodoma. Zakaria. Kuna mwingine anasemaje? Anasema umesaidiaje ili Tanzania tupate mafuta bei nafuu toka Urusi? Zingatia sisi hatufungamani na kokote katika China na haya mgogoro uliozungumza.
Ndio.
Lakini tukiwa tunamalizia malizia, ni kama nilivyozungumza mapema kwamba ulichomoza mbele ya mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nyumbani na kwenda kutoa ufafanuzi juu ya swala la Ngorongoro pamoja na Loliondo. Nini kilikuchagiza ukachomoza? Na baada ya kutoa maelezo yale, hali imetulia, wameelewa, wamefahamu.
Imetulia, maana kulikuwa na upotoshaji mwingi.
Ndio.
Upotoshaji mwingi kutokana na mashirika yasiyo ya serikali, yani ambapo washirika wakuu pengine ni hizi nchi, wadau wa maendeleo wanasupport hizo mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa ndio ilikuwa na upotoshaji of course na kwenye social media. Kwa hiyo tukaona kwa kweli niwaite kusudi tuweze kuwaelimisha. Tuliona kwamba hapa huo upotoshaji mwingine pengine wa makusudi, lakini mwingine ni kwamba kutoelewa. Kutoelewa, ukimuuliza Loliondo na Ngorongoro walikuwa wanaona kitu kimoja. Sasa baadaye ndio tukaamua tuwaitishe wote, lakini niwaite wenzangu wenye dhamana ya mali asili na utalii wawepo, mwanasheria, manake hii yote inazungukia kwenye sheria, Waziri mwenye dhamana ya sheria na katiba Mheshimiwa Ndumbaro, wote wakakubali kuja. Kwa kweli mabalozi na mashirika ya kimataifa wawakilishi walishukuru sana.
Kwa vijana wanasema mkawapa shule.
Yaani shule ilikuwa ni shule pamoja, kulikuwa na wasilisho ambalo ilionyesha historia tangu imeanza hizi hifadhi, kwamba hazikuanza na sisi, zilianza wakati wa mkoloni ambaye aliamua kutenga hayo maeneo, sio sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tumewahifadhi, tumeyakuta, lakini pia imekuwa ndio tunu ya taifa zetu. Sasa tumeona kwamba mwingiliano wa watu na wanyama, kwanza madhara yanayotokea kila siku, wengine watoto, watu wazima wanaliwa na wanyama. Lakini pia ikawa sasa wananchi au binadamu wanazidi wanyama. Sasa ikawa imeharibu kabisa hifadhi. Kwa hiyo kwa Ngorongoro. Alafu pale walipo hawana huduma zozote, hawana maji, hawana shule, hawana nyumba ambazo zina nani. Kwa hiyo kaambia sasa serikali ikajitoa.
Hawaruhusiwi kulima.
Hawaruhusiwi kulima, hamna hospitali, Hamiliki kumiliki ardhi, hamna chochote.
Hawaruhusiwi kumiliki ardhi.
Sasa tukawa tunasema kama tunaongelea haki za binadamu, wataendeaje kuishi namna hii? Ukiangalia 80% ya watu maskini walikuwa kwenye hizo sehemu.
Sawa sawa.
Sasa wametafutiwa sehemu nzuri, kwa hiari yao wanaondoka. Hiyo ni Ngorongoro. Lakini Loliondo tukawaeleza, mimi sio kueleza, wakaonyeshwa kabisa ile ni swala la mpaka, kwamba Waingereza walichukua eneo hilo kwamba ni hifadhi ambayo ilikuwa na square kilomita za 4,000. Lakini sasa tumekata tu kuweka mpaka kusudi watu waweze kupata kuitumia ardhi hiyo kwa ajili ya maisha nani, kuendeleza maisha yao mazuri. Sasa wala hakuna 2500 tukaacha wanyama 1500.
Zile 2500.
Sasa hapo kosa liko wapi? Tumewapa watu ambao miaka yote hawajawahi kuwa na ardhi.
Sawa sawa.
Tumewapa ardhi. Hakuna aliyeondolewa Loliondo. Kwa hiyo ndio maana baada ya hapo Allah, Allah. Sasa hatusikii, imetulia.
Kwa hivyo hali imetulia.
Sisikia, tusikii tena maneno. Hatusikii kabisa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Hatusikii. Kwa hiyo ndio maana nasema saa nyingine ilikuwa ni kutoelewa. Ni kutoelewa.
Na hili ni miongoni mwa jukumu lako kama Wizara ya Mambo ya Nje, kama kuna hali ya upotoshaji, unaweka mambo sawa.
Ndio. Ndio. Tunaweka mambo sawa, lakini mabalozi zetu unajua ndio wanaoandamwa huko, mara na nani ya human rights, mara nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawapa taarifa. Taarifa kamili ambazo sio kwamba tunajitetea, lakini wapeni taarifa, wapeni hiyo information. Na kweli Geneva, New York zimesaidia sana.
Sawa sawa.
Zimesaidia sana kunyamazisha, sio kunyamazisha, wameelewa. Kwa hiyo hatuna tena nani. Hatuna tena shida na tatizo.
Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru. Muda umekwenda kasi, tunajua tukikaa na wewe muda wa saa moja inakuwa kama dakika 15 hivi.
Unajua kweli ni kweli.
Vinginevyo ni maoni tu. Huyu anasema hiki kipindi ni bora, sio kawaida mwananchi kupiga simu na kupata majibu ya moja kwa moja kama hivyo. Ndakije Mashinde Ileje. Haya, balozi, kweli mnafanya mazuri mengi, ila viongozi wa serikali za mitaa mmewasahau, maana wanafanya kazi katika mazingira magumu. Msikia huyo, mwingine utaondoka nayo haya.
Namsikia mwananchi huyo.
Aha, Kiswahili chetu watu wa haya nchi jirani wanatumia kila mbinu ili ionekane kuwa asili yake ni huko. Sikutaja jina kwa makusudi.
Kabisa kabisa. Hamna haja.
Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sisi sasa wenyewe wenye Kiswahili chetu lazima tusimame kidete katika kukitetea.
Sawa sawa.
Kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufungua mipaka, watalii wanawasili kwa wingi. Lakini mwingine, Balozi Mulamula upo vizuri sana sana, Mungu akutangulie katika kazi zako. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru.
Amina. Asante sana. Nakushukuru sana sana kwa hii fursa, lakini naomba tuwe pamoja hivi tunavyoelekea kwenye kilele cha Kiswahili duniani.
Sawa sawa.
Kwa kweli tutendee haki, tutendee haki, tuishukuru juhudi hizo za balozi zetu mpaka kufikia UNESCO ikatambua hiyo, na tunaendelea. Juzi kwenye Commonwealth huyu anavyosema niongee Kiswahili, nilikuwa napiga Kiswahili. Nimeongea kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa wakuu wa nchi wa African Union, Umoja wa Afrika.
Sawa sawa.
But nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza hotuba yetu ilikuwa ni ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kukithamini, kukiendeleza lugha ya ukombozi.
Lugha ya ukombozi Afrika inaitwa hii.
Kesho tutakuwa na hiyo ambayo wameandaa Wizara ya Utamaduni na Michezo ya kuonyesha kwamba lugha ya nani?
Sawa sawa.
Ya ukombozi.
Sawa sawa. Asante sana.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.